Ikiwa huo mkataba ni mzuri kabisa, tusiende kwenye UDINI. Nyie Zanzibari si ndio Waislamu? Sisi huku Tanganyika si ndio Wakristo, tuna UDINI. Zanzibari ni Waislamu ambao hamna UDINI. Pelekeni huo mkataba Zanzibari. Sisi ndo wa dini, tunapigia kelele mkataba wa DP WORLD. Pelekeni huo mkataba Zanzibari, ukawekeze hizo bandari zote za Zanzibari, ukawekeze na dry port za Zanzibari. Huko hakuna UDINI, huku Tanganyika ndo kuna UDINI kwenyewe. Huku sisi ndo tuna UDINI, tunabishia huo mkataba. Ambako Zanzibari hakuna UDINI, wengi ni Waislamu. Pelekeni huo mkataba wa DP WORLD, sisi hatuutaki. Ya Uislamu sasa imekuwa ni dini inayotetea uovu na ambayo ukiongea jambo lolote ambayo ni baya, basi wanakujia juu kwa matusi ya nguoni, huku wakikwambia unaongea UDINI, wakati mambo hayo yanakuwa ni wazi na kila mwenye macho huwa anaona ya kwamba ni mabaya. Naongea hivi kwa sababu nina mfululizo wa klipu nyingi sana ambazo nimeona matusi ya nguoni, matusi ya mwilini, ya kusema kwa nini haukuongea wakati yuko Mkristo mwenzako yule. Swali ni je, Magufuli aliwahi kukusudia kuwapa Waarabu bandari zote za bahari na za maziwa na bandari kavu, yani kama kuwamilikisha Waarabu kipande kikubwa cha nchi? Na ni kama sasa ubaya ukiwa unafanyika, na kwa sababu tu rais ni Muislamu, ukiongea wewe Mkristo na ukatumia Biblia, basi wewe unaongea UDINI. Mimi niliwahi kusema kwamba mimi nachojua Qur'an tukufu haijafundisha watu wawe waovu, na mkataba huu wa bandari, kanuni zake zilivyo na mambo yote yaliyoandikwa mle ndani ni kusudio la dhati kabisa, kusudio la dhati kabisa la Rais Samia, ambaye nilisema simwiti mheshimiwa kwa sababu mtu anaheshimiwa kwa yale anayofanya. Kwa hiyo ni kusudio la dhati la Rais Samia na kabineti yake kutuuza Watanganyika. Natumia neno Watanganyika kwa sababu bandari za Zanzibari hatuzioni kwenye ule mkataba. Hatuioni bandari ya Zanzibari hata moja. Tunaziona bandari za bahari upande wa Tanganyika, maziwa ya Tanganyika, dry port za Tanganyika, ila hatuzioni bandari za Zanzibari hata moja. Kwa ni mpango madhubuti wa Rais Samia ambaye ni Mzanzibari na waziri wake Makame Mbarawa ambaye ni Mzanzibari kutuuza Watanganyika kwa Mwarabu, huku wakisema wanawekeza. Tukiuliza jamani, kuwekeza gani ambako hakuna mwisho? Kuwekeza gani ambako eti mpaka bahari itakapokauka? Bahari inakauka lini jamani? Bahari si ni mpaka mwisho wa dunia itakuwa haijakauka. Kuwekeza gani huko? Tukiuliza jamani, inakuwaje eneo la kusaini rais ulimwamuru, ulimwamrisha huyo waziri wako Makame Mbarawa asaini on behalf of the government of Tanzania and on behalf of the government of Dubai? Mkataba gani ambao mimi na Dubai tunaingia eneo la kusaini mimi na saini mimi, eneo la kusaini Dubai namwambia waziri wangu asaini yeye mwenyewe? Huo ni mkataba gani? Jambo jingine, kama wewe rais unatupenda sana Tanganyika, kwa nini huo mkataba usingeupeleka kwanza Zanzibari kule kwenu kule kwa nyumbani kwako kwa wazawa? Mimi naamini hauwezi ukatupenda Tanganyika zaidi ya wazawa, na kama unatupenda Tanganyika zaidi ya wazawa, kawapende kwanza wazawa wa Zanzibari wenzako, wapeleke DP WORLD Zanzibari. Wazanzibari watakavyofanikiwa, watakavyostawi kwa mkataba wa DP WORLD, utakuja kutuonyesha mfano kwamba ninyi wa Tanganyika mlikuwa wapumbavu, mlikuwa wapumbavu. Kwa sababu nilikusikia mahali fulani unasema tunapigana kelele juu ya DP WORLD, Wakenya wenzetu wameikubali DP WORLD, nyewe wa Tanzania tunapigana kelele. Haya, Wakenya wameikubali, Na we ukaikubali kwenu Zanzibari, sio Tanganyika. Tanganyika hatutaki. Kwa nini unatulazimisha? Wewe ni Mzanzibari na unafahamu wewe ni Mzanzibari. Muungano ambao huko ni muungano tu ambao Nyerere na Mwinyi ndio wanajua, Nyerere na Karume ndio wanajua alichofanya. Lakini muungano fulani ambao kama mimi na kipande kikubwa cha sisi raia hatujui faida yake, ni muungano ambao tunakuona rais ambaye ni Mzanzibari unakuja Tanganyika, halafu unafanya kitu cha kutuangamiza Watanganyika. Tunamuona waziri ambaye ni Mzanzibari anakuja Tanganyika, anasaini mkataba ambao ni hatarishi kwa Watanganyika, na tukipiga kelele mnaishia kutukamata, tukipiga kelele mnaishia kutuita ni UDINI, tukipiga kelele mnaishia kusema UDINI, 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 uchochezi. Mimi kuna eneo nataka tuelewane. Ikiwa huo mkataba ni mzuri kabisa, tusiende kwenye UDINI. Nyie Zanzibari si ndio Waislamu? Sisi huku Tanganyika si ndio Wakristo, tuna UDINI. Zanzibari ni Waislamu ambao hamna UDINI. Pelekeni huo mkataba Zanzibari. Sisi ndo wa dini, tunapigia kelele mkataba wa DP WORLD. Pelekeni huo mkataba Zanzibari, ukawekeze hizo bandari zote za Zanzibari, ukawekeze na dry port za Zanzibari. Huko hakuna UDINI, huku Tanganyika ndo kuna UDINI kwenyewe. Huku sisi ndo tuna UDINI, tunabishia huo mkataba. Ambako Zanzibari hakuna UDINI, wengi ni Waislamu. Pelekeni huo mkataba wa DP WORLD, sisi hatuutaki. Kwa nini unaforce hayo mambo? Mtu mmoja alisema kwamba ikiwa we mama ulikuwa na nia njema ya Watanganyika na Watanganyika, hiyo nia njema si hatuitaki sasa, hatuitaki. Kama tutakufa maskini kwa sababu ya bandari kuto kuwekeza au wa Dubai, tufe maskini, tufe maskini, lakini tufe tukiwa tuna urithi wetu. Tuna urithi wetu wa bandari ya Dar es Salaam na nyingine zote. Imagine, yani mtu unampa mtu bandari ya Dar es Salaam, bandari za maziwa yote, unampa dry ports, unategemea nini? Unategemea nini? Yani wewe unakuwa umebaki na nini? Ni kama unakuwa umeuza bahari, umeuza maziwa, wewe unakuwa umebaki na nini? Unakuwa umebaki na kitu gani? Hilo lengo jema hilo mlipeleke Zanzibari. Mimi nakuwa najiuliza, kuna ugumu gani kuvunja huu mkataba wa DP WORLD? Kuna ugumu gani? Kwa sababu mwekezaji kwanza yeye ndo alitakiwa awe anatoa kiwango fulani cha pesa kuwekeza. Lakini ikiwa huyu mwekezaji hakutoa hicho kiwango cha pesa, ugumu uko wapi? Au DP WORLD si ni watu? Unawaambia kwamba jamani, huo mkataba wenu hapana. Wewe unaona huku maaskofu wa kanisa Katoliki wanapiga kelele, unaona huku akina Mwabukusi, akina Slaa wanapiga kelele, haki za binadamu wanapiga kelele. Nyie tu CCM na mama yenu na wengine Waislamu ambao mmepandikizwa Uislamu wenye roho mbaya, UDINI UDINI. Haya, nasema hivi, Zanzibari hakuna UDINI, pelekeni huo mkataba wa DP WORLD, huku Tanganyika hatuutaki. Unaleta uchochezi, wanataka kuchochea kwamba huo muungano uishe. Hatuna haja nao, hauna faida yoyote, hauna faida yoyote. Mwisho yoyote unasikia eti makubaliano Zanzibari wanasaini mkataba wa madini na Tanzania. Unasema hiki Zanzibari ndio kitu gani? Zanzibar inasaini mkataba wa madini na Tanzania. Si tuliambiwa Tanzania ni Tanganyika na Zanzibari? Inakuwaje tena Zanzibari inasaini mkataba wa madini na Tanzania? Maana yake Zanzibari ni jamii fulani ambayo inaendesha maisha kivyake. Ndio maana kuna serikali ya Zanzibari, alafu kuna serikali ya muungano. Alafu kuna mambo ambayo asset za muungano zinatumika Zanzibari, halafu asset ambazo ni za Zanzibari ni za Zanzibari. Hasa hiyo tunakuwa tunaishi kwenye maisha ambayo changu changu chako chetu, hicho kitu hakipo. Kwa hiyo muungano ambao mnaita nyewe muungano, muungano, muungano ni muungano ambao mmeutengeneza au ulitengenezwa, lakini nyewe mnautumia kutumiza, mnautumia kutumiza. Hasa ninachosema Zanzibari hakuna UDINI. Ikiwa sisi huku Tanganyika ni wa dini, pelekeni kule Zanzibari huo mkataba wa DP WORLD, kule hakuna UDINI. Sisi huku hatutaki huo mkataba. Mwisho wote UDINI, UDINI. Najiuliza sana, najiuliza sana. Siamini Uislamu ni dini inayotetea mabaya. Lakini kwa nini haya? Kwa nini haya? Nisome kidogo maandiko katika Yakobo.
Dini iliyo safi ni ipi? Katika Yakobo, kwa sababu wenyewe wanasema tu UDINI, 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 UDINI. Dini iliyo safi ni ipi? Dini iliyo safi, nisome kidogo hapa. Yakobo 1:27. Dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii: kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao, na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Kujilinda na dunia pasipo na mawaa. Mimi nachoweza nikamwambia nyie watawala, njaa ndio inayowasukuma. Mnakomalia vitu ambavyo sisi raia tumevikataa. Kwa nini mnavikomalia hivyo? Mnakodi watu waje watutukane, mnakodi watu waje tutuambie matusi ya nguoni, waje yani uonekane kama uchochezi. Mna force polisi, mna force waje kukamata watu, kuambia wachochezi, kuwabambikizia kesi za uhaini, ili tu mfanikishe njaa zenu na matakwa yenu ya njaa. Dini iliyo safi ni kujilinda na dunia pasipo mawaa. Ndio maana niliwaambia kafiri sio mimi kuamini Biblia. Kafiri ni mtu anaishi maisha machafu, ndivyo Qur'ani inavyosema. Kafiri sio anayesoma maandiko. Kafiri ni maisha machafu anayoishi, ndio hayo anamthibitishia kwa yeye ni kafiri. Kafiri haijaishi anavaa hijabu, anavaa kanzu, huyo naye ni kafiri kwa sababu ya matendo yake. Ukafiri ni matendo. Ukafiri sio kuamini Biblia au Qur'ani. Nishawahi kuambia Qur'ani sio kitabu kibaya, Uislamu sio dini mbaya. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajawahi kutufundisha tuishi kwenye maisha kama hayo, isipokuwa tu watu ambao wamefundishwa Uislamu wa kutetea hata upumbavu. Mnashindwa kusimamia haki na utu na wema, mnaanza kusimamia kumtetea mama, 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 mama ana nia njema, UDINI, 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 UDINI. Alipokuwa Magufuli, Magufuli aliwahi kuanza kufanya upumbavu kama huu? Aliwahi kuanza kufanya upumbavu kama huu utakaohatarisha nchi? Aliwahi? Kwa nini mnalalamika tu UDINI, UDINI, UDINI? Uislamu imekuwa ni dini ambayo sasa inatetea uovu. Mimi ningetegemea weko mashehe ambao watasimama imara kusema hili jambo mama hapana. Lakini wanakuweko tu watu ambao unaongea kuhusu walisema mambo ulivyo, wao wanasema unamtukana mama, akamatwe, afungwe, uchochezi. Haya, ina ilahi wa ina ilaihi rajiun. Ni sauti ya mtoto wa mtu aliyetoka nyikani.